Bwana, hapa tuko maeneo ya viwanja vya Mnazi Mmoja, maeneo ya baridi hapa Dar es Salaam, na tukio kubwa tumeshuhudia leo mabodaboda wa Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine 17 wanakabidhiwa hapa mavazi maalum, lakini show kubwa imefanywa na Linex Mjeida. Bwana, kwanza Mjeida, hongera kwa show kali.
Asante.
Lakini pili nataka tuambie wakati unakuja nini kilikusukuma kufanya show kubwa namna hii?
Cha kwanza kabisa walioandaa au wenye liwazo ni watu nimekuwa nikifanya nao kazi muda mrefu, na nadhani ni wazo limekuwa pia lina mawazo yangu, nimekuwa nikichangia mara kwa mara, wamekuwa wakinishirikisha watu wa shirikisho, sababu kama unakumbuka zaidi ya miaka 9 nilifanya wimbo unaitwa Bodaboda, na ni wimbo ulikuwa mkubwa na ulipendwa, ndio maana mpaka leo nilivyoimba pale bodaboda wamefurahi, kwa sababu wanapenda kusikiza, kwa sababu wananiona mimi ni mwenzao, kwa sababu mimi ni mwenzao pia, sababu maisha boda napanda mpaka leo, gari nao, lakini kuna saa napanda boda fresh tu. So wazo kwanza ni kubwa, kwa sababu ni wazo ambalo linamlinda kijana, yani kijana na sheria wanakuwa marafiki, kwa sababu ukishakuwa kijana na alafu ukawa adui na una uadui na sheria ni tatizo hilo. Ili uwe kijana bora lazima uwe na urafiki na sheria za nchi, yani kwamba upindishi, yani haufanyi vile vitu ambavyo vinaenda kinyume na sheria. Kwa hiyo ukiangalia hili wazo ni wazo ambalo linamweka karibu kijana na sheria, yani kwamba sheria haioni kama, yani hakimbii sheria kwa sababu anazijua haki zake. Kama hivyo mtu blaza pale amepiga element yake, ana jezi yake, amesajiliwa na uwezo pale, nikaandika namba yake kwenye USSD nikampata, nikajua blaza anaitwa nani, anakaa wapi, bodaboda yake ni ya Ilala au ni ya Kinondoni, mbona kavaa jezi ya Ilala lakini yeye kwenye nini anaonekana ni mtu wa Kigamboni. Nitamuoje? Oya, mbona jezi yako ya Kigamboni lakini wewe unaonekana huku nikiangalia kwenye SSD naona wewe sio wa Kinondoni, naona wewe ni wa Kigamboni. Kwa hiyo ni wazo kubwa ambalo yani nadhani hata wao wenyewe nadhani wamelipenda, wasingejaa hivyo. Unajua watu sio wajinga, waache shughuli zao waje kujaa hivi, wanajisajili, umeelewa? Wanajisajili kwa wingi na wako kama hivi kwenye jua wanasikilizia, kwa sababu wazo ni kubwa na wazo linawalinda, umeelewa, kisheria. Yes.
Nataka unipe experience wakati wimbo wa bodaboda unaotunga miaka 9 iliyopita, watu walichukulia unatunga kama idea za kawaida au wewe ulikuwa ushaona kitu kikubwa kinakuja kwenye eneo, kwenye ule wimbo wako?
Kwa sababu miaka hiyo ndo sasa bodaboda zilikuwa zinaanza kuwa nyingi. Unajua bodaboda ni biashara ambayo imeshamiri kwenye miaka 10 fulani, miaka 12 fulani hapo iliyopita, ndio ikawa kubwa. Sasa unaona ni kitu ambacho wanafanya vijana wengi na kinasababisha watu wanaweza kuishi wao na familia zao. Kwa hiyo niliona kwamba hili ni kundi, naliimbia kundi ambalo ni kubwa la vijana ambao yani wimbo kama ni rahisi kuanza kupenya. Sababu nakumbuka ule wimbo nimeandikia studio, nilikuwa niko na Somali tunatoka Kigoma.
Somali?
Nimefanya na Somali ule wimbo. Tulikuwa tunatoka Kigoma, fundi Samuel alikuwa anakaa Kibaha. Nikamwambia Suma, em ingia kwa fundi Samuel hapo.
Fundi Samuel mwenyewe.
Kwa hiyo tukapita pale kwa fundi Samuel. Suma kaniuliza, wewe unataka tuimbe nini? Nikamwambia toka niko njia, toka tuko Morogoro na kitu kama tunapishana na mabodaboda hapa nini nini, kwani tusipige kitu fulani kama bodaboda hivi, tufanye kama bodaboda anazalaulika akienda kutaka mke nini nini, wazazi wanauliza kazi yako nini? Yaani tumpe confidence bodaboda, akienda akiulizwa bwana wewe unafanya kazi gani? Asema mimi nafanya kazi naendesha bodaboda, na iwe ni kazi ambayo inaheshimika kama zinavyoheshimika kazi zingine.
Na lengo limefanikiwa.
Kabisa, na ndio maana wimbo unaishi mpaka leo.
Nataka sasa tuje kwenye sanaa kwa ujumla. Wewe ni miongoni wale wasanii ambao wameipigania brand ya Bongo Flava iendelee kusimama na mkoa wa Kigoma. Nini kwa mwaka huu kama kwenye project zako ambazo wapenzi wako wategemee kupokea vitu kutoka kwa mwaka huu, kipi cha special?
Mwaka huu kwanza nina album ambayo itakuwa ndio albamu yangu ya kwanza kuweka kwenye digital platform, kwa sababu albamu yangu ya kwanza iliyotokaga iliuzwa kwenye tape na CD na haikuwa na nyimbo kubwa, ilikuwa na wimbo mmoja tu mkubwa. Kwa hiyo haikupata nafasi kubwa kwa sababu ilikuwa na wimbo mmoja tu mkubwa.
Wimbo gani?
Mama Halima.
Mama Halima we.
Watu hawakuwa wanazijua. Kwa hata kwenye mauzo ikawa ni ngumu sana kuuza kwa sababu iko na wimbo mmoja tu. Kwa hiyo na Isimu wa Subira ni nini zilikuja tayari albamu imeshatoka. Kwa sasa nataka kufanya album ambayo sio nataka, niko nafanya album ambayo kwa ajili ya digital platform, na isipokuwa tu tofauti ya album yangu ambayo nafanya inanichukua muda kwa sababu nataka kufanya mziki ambao hata kesho nikiwa sipo watoto wangu wanaweza kufaidika na mziki wangu, kwa kumaanisha mziki ambao utaishi daima na milele. Ndio maana unakuta naimba sasa hivi Moyo wa Subira hapa, wimbo ambao una miaka 12 karibia, watu wanauimba, na wengine hata ukute haikuwa generation yao, hawakuwepo kwenye hiyo generation those days. Yes.
Linex, umekuwa kimya kwa muda mrefu. Kuna Kuna mashabiki wako wanatamani kujua shida ni nini, kwamba LINEX alishindwa kuendana na kasi ya mziki wa sasa kwa sababu vijana wamekuja na mapiano, na watu wategemee nini kwenye albamu yako? Kutakuwa kuna mapiano mo ndani?
Siwezi kusema kitu, lakini hatuwezi kufanya aina moja ya mziki. Kwa sababu tukifanya aina moja ya mziki wote, washabiki watakosa testi nzuri ya mziki. Kwa nini tusifanye kama ilivyokuwa mwanzo? Unajua generation yangu ndio bado inaendesha mziki mpaka leo. Yaani watu ambao nilianza kujulikana nao pamoja ndio mpaka leo wanaendesha mziki. Yaani ndio wakubwa, ndio wako kwenye, ndio ma A-list. Tuna wasanii wachache sana ambao wametoka hapo katikati ambao wamekuwa wakubwa, ambao wamefika level ambazo tulifika sisi au ambazo tupo sisi. Kwa ambacho naweza kusema ni kwamba kukaa kimya kwa mwanamuziki saa nyingine kuna sababu nyingi. Sababu ni nyingi. Sababu cha kwanza, mwanamuziki ni mwanadamu pia. Anaweza kuna mapito yake fulani anapitia, au akaamua ku step up kidogo, akaamua ku focus na jambo fulani, sababu anasema mshika mbili moja umponyoka. Mtu akaamua kama baba kuna kijumba chake anajenga, akaamua focus na kijumba chake kwanza. Au kama alikuwa anataka kuanza familia, akaanza kutengeneza misingi mizuri kwa familia yake. Kwa hiyo hata muda wa kufanya muziki huwezi pata. Kwa kuna jambo unaweza kufocus nao likakunyima muda hata kufanya muziki. Now I'm okay, niko free. Kwa hiyo nimeshaanza kurekodi. Sitaki kusema itakuwa na nyimbo ngapi kwa sababu ni mapema, lakini mwaka huu nitaweka album.
Bwana Sande Mjeda bwana, tumeshuhudia hapo ukifanya show wimbo wa Salma. Watu wote wameamka hapa, hamna hata aliyebaki kwenye kiti. Swali kwako, ni kwa sababu wimbo yupo Diamond ndani yake au ni kwa sababu wimbo ulikuwa mkubwa sana?
Kuna wimbo ambao nimeimba hapa watu hawajaimba?
Wote wameimba.
So
Lakini Salma imekuwa na hisia kubwa zaidi.
hapana, hisia gani? Sio nilikuwa nafanya hivyo tu na kamba ningeweza nimezima muziki huko. Salma ni wimbo mkubwa kweli hiyo, lakini mimi na nyimbo nyingi kubwa.
Kigoma All Stars ngoma kubwa na kingine. Ukaribu wako na Diamond kama umefifia sasa hivi.
Kama
Ukaribu na Mondi.
na mimi mpaka niwe chawa. Mimi ni mshikaji wetu, ni ndugu yetu. Umeelewa, tuna fly, tunapoona anapiganisha game inaenda. Amebadilisha, amefanya vitu vingi kwenye hii game ambavyo nadhani hata watoto saizi wanaotoka saizi wanapata riski kwa sababu ya misingi mizuri ambayo alitengeneza na sisi pia tulitengeneza. Sisi tumebadilisha viingilio vya shows. Umeelewa? Watu walikuwa wanaingia kwenye show buku mbili buku bwana. Tumekuta game watu wanaingia 3,000 kiingilio. Lakini leo hii mtu ukiandaa show yako vizuri ukiweka 10,000, VIP 20,000 watu wanaingia. Kitu ambacho kilikuwa hakipo. Kwa hiyo we deserve respect and all of us, and sio Diamond, sio mimi, Ben Pol, sio nani nani. Generation kwanza, generation ya watu watengeneza msingi, kina Professor, kina Nature, Lady Jaydee, watu watengeneza msingi ule, umeelewa, kina Jmo. Tukaja generation yetu sisi, umeelewa, tukazidi kuongeza misingi, tukabadilisha vingilio, imekuja generation nyingine pia nayo naona inapambana kuendesha game. Kwa hiyo kila mtu ana deserve respect yake kwa wakati wake. Yeah.
Sasa ukiangalia platform nyingi, majina makubwa nyinyi, nikisema majina makubwa manake ni magwiji ambao mnafanya poa. Top nyingi zimekamatwa na vijana sana wa kisasa. Yaani nyinyi wakubwa kama Iwaya na ngoma na Marioo kidogo wanakaa kimya, wewe una ngoma zako kubwa, hatuwaoni wakubwa wengi mkiwa bado mnatifuana kwenye game sana.
Unajua kwa mfano mimi siwezi kufanya game tena ya kutaka labda ni siwezi kufanya muziki tena ya kutaka labda niwe na competition na Marioo. Nakwenda vipi na competition na Marioo wakati ni mtu alikuwa anisikiza mimi ili ajue kuimba? Haiwezekani. Kwa lazima wakati wa mtu ni wakati wa Mungu. Yaani ukitaka kuingilia wakati wa mtu ni kama unataka kupingana na alichopanga Mungu. Sasa mimi nashinda vipi na vitu ambavyo Mungu amepanga? Huu ni wakati wa vijana, lakini haimaanishi sisi tusifanye au tusipate riski. Tunafanya na riski tunapata. Ndio maana unakuta kama hivi sina show hapa, nimepata show. Si ni show kubwa hii, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo waache vijana wapate riski kwa njia yao na sisi tubakie tupate riski pia kwa njia yetu. Lakini kwa mimi binafsi mimi siwezi kucompete, yani nikafanya muziki tena kuwa na competition na msanii kama Marioo au ni na competition na Dayo, kwa sababu ni watu wamejifunza kuimba kwa kunisikiza mimi na watu wengine. Kwa nini niwe na competition na watu kama hao? Nianze kulala wazi mlango kwa bati za watu wengine babu?
Bwana, kuna kitu kimoja bwana nimesha sio kikizungumza sehemu, ukasema kwamba bi mkubwa nyumbani alichukua ndoo ya maji ya baridi na maji ya moto, akamwagia mshua maji ya baridi. Mshua aliposhtuka mama akamwambia, unaona yenye maji ndoo maji ya moto haya, siku ukizengua na kuogesha
Unataka mpaka nimtaje jina sasa.
nini?
Na hizi vitu vya kawaida, mambo ya mawivu. Mwana sasa alikuwa anazingua, mwana ana michepuko michepuko, mama akajua. Kwa mama alipojua, siku hiyo mama akachemsha maji, akachukua ndoo mbili, moja ya maji ya baridi, moja ya moto. Mwamba katika lala, mama akachukua maji ya baridi akamwagia mwana, wa mwana Mwamba alivyoshtuka mama akamwambia, sikiza. Wewe si maji ya baridi tu umepiga makelele. Siku nyingine ukiulia tena, chovya mkono wako kwenye haya maji. Mwana akakuta maji yako hivi.
Kama ya kuku.
Kama ya kunyonyolea kuku.
Linex, game muziki wa zamani unadumu sana. Yaani nyimbo zako zinaishi sana. Yaani nyimbo zako zoimba nyingi hapa sio za miaka mmoja miwili. Sasa hivi nyimbo tu kwa kweli kuna nyimbo zinakuja zinaondoka kama mpaka unasahau. Kwenu cha special kilikuwa kinini kilisababisha nyimbo zenu zinadumu mpaka kesho?
Nadhani sisi tulifanya pia passion sana bila kuangalia, hatukuwa it was so passion yani. Tulikuwa it was so passion, tunaongea vitu ambavyo vipo vinaishi, vipo kwenye maisha ya watu wa kila siku, lakini I don't judge them kwa sababu madogo saizi wanaangalia mchele wapo kwa hapo. Yani mchele wapo kwa hapo, which is nice kwa sababu it's a business, sio kitu kibaya. Lakini je, uhai wa maisha ya muziki wako vipi? Hapo kuna ndio shida. Lakini kama unaokota mchele wako unaotunza unafanyia vitu vya maana, kesho kesho kutwa hautatupigia simu tukuchangia umelazwa hospitali unadai una bili ya 200,000 tu mpaka tuanze kuchanga redioni. Shida hii.
Linex, presentation ya Kigoma imekuwa kubwa kwenye nyimbo zako. Kwenye album ya Sunday Mjeda, Linex, the VOA Voice of Africa, tutegemee kuna presentation ya Kigoma tena humo ndani ama ni kutakuja language nyingine?
Katika vitu sahau.
Sawa.
Yaani mimi kutokuimba kia. Yaani sahau.
Sawa.
Kwanza kwenye albamu yangu niko najaribu kufanya mazungumzo na watu kama watatu ambao lugha zao zinataka kama kushabiana na mimi. Kwenye albamu yangu nataka wimbo mmoja nifanye Kia kitu. Kia kitu kwa sababu Kia ina market kubwa. Kwenye Kia ni Kibantu. Sasa mimi Kia Mrundi ananisikia nikiongea. Mnyarwanda ananisikia. Na Mganda pia kama anajikotokota Wanyankole. Kwa hiyo namtaka mtu kama kwenye albamu yangu namtaka mtu kama Jose. Yaani nipate Kiganda. Nipate Kiganda, nipate Kia na nipate msanii mmoja wa Rwanda, nipate Kinyarwanda. Nipate Kinyarwanda. Yani hiyo siwezi. Ngumu hiyo. Sababu pale ndo panasababisha nikifaa tu oh, unajua.
Sunday Mjeda.
Shukrani.